Huyu ni mchambuzi wa soka kutokea pale kituo cha EFM, namzungumzia Wilson Oluma, moja kati ya vijana ambao wanafanya kazi iliyotukuka haswa, moja kati ya vijana ambao wanaotumika wanaotendea haki mchezo wa mpira wa miguu, na hapa akiwa na mwandishi wa habari binti mrembo kama unavyomuona hapo kwenye screen, anaonekana akimhoji mwamba huyu Wilson Oluma, wanapenda kumuita mzee wa jambia, mtu wa makavu kwelikweli, wa pepesi macho kwenye mambo yake inapokuja swala la kuzungumzia mpira, na tathmini ambayo anaelekeza ama tathmini ambayo anaizungumzia ni tathmini ya performance iliyopo kwa sasa kwa upande wa Simba Sports Club, lakini pia ni performance ya Young Africans. Anajaribu kufananisha ni timu ipi bora, ni timu ipi ambayo ina performance nzuri katika michuano ya CAF Champions League. Na hapa bila kupepesa macho, Wilson Oluma yeye amezungumzia na ametanabaisha utofauti wa timu hizo mbili kwa namna ambavyo anaona na kwa namna ya uhalisia ambao pengine amekuwa akiuishi na akiufahamu kwa muda mrefu kwa miamba hii ya soka Tanzania. Hapana shaka, hapana shaka kabisa. Huyu ni Wilson Oluma, mmoja kati ya vijana ambao wanafanya kazi kwa weledi mkubwa sana, na uwezo wake wa kutafsiri mpira, uwezo wake wa kuchambua mpira umekuwa ni fantastic, na ni mmoja kati ya vijana ambao wanakuja kasi kweli kweli. Ni utofauti gani ambao ameuzungumzia hapa? Kwanza Wilson Oluma ameanza kwa kusema kwamba Young Africans Sports Club inahitaji heshima kubwa kwenye michuano ya CAF Champions League. Performance yao imekuwa ni ya hali ya juu kweli kweli. Performance yao imekuwa sio kawaida, ni performance ambayo kila mchezaji ama kila mshabiki anauona. Aina ya wapinzani waliokutana nao Yanga katika michuano ya CAF Champions League hususan kwenye hatua ya group stage ni tofauti na wapinzani ambao wamekutana nao Simba kwenye hatua hii ya group stage. Unaona wapinzani wa upande wa Yanga, yeye anazungumza ni wapinzani kweli kweli, kwani ni vilabu ambavyo vina performance kubwa, ni vilabu ambavyo of course vimejipanga kweli kweli. Anazungumzia uwepo wa Waarabu wawili kwenye kundi moja ni hatari kweli kweli, CR Belouizdad, lakini pia Ahli Football Club nayo ilikuwa kwenye kundi hilo la Young Africans, ni Yanga yenyewe ikiwa ndani ya kundi, lakini pia bila kusahau Medeama kwa hawa vijana kutokea pale nchini Ghana, nao walikuwa sehemu ya kundi la Yanga ambalo Yanga alipasua anga kwa kuichakaza vikali CR Belouizdad kwenye mchezo wa mwisho wa maamuzi kwa mabao 4-0. Hapana shaka ni performance ya hali ya juu ambayo vijana hao walionyesha, na hapa anazungumzia pia kwa upande wa Simba Sports Club kundi ambalo Simba alikuwepo ni Simba mwenyewe Simba Sports Club, lakini pia kulikuwepo na ASEC Mimosas, kulikuwepo na Wydad Casablanca, lakini pia Jwaneng Galaxy. Ni timu ambazo anazungumzia zilikuwa ni timu za wastani, hazina ukubwa huo, lakini pia hazina performance hiyo na hazina ubora huu ambao unaweza kufananisha na wapinzani wa Yanga ambao wamekutana nao. Hivyo basi kwa kuhitimisha hilo, yeye alitanabaisha kwa kusema ya kwamba Young Africans ndio timu pekee ambayo inaonyesha performance kubwa linapokuja swala la michuano ya kimataifa kwa msimu huu na kwa misimu miwili iliyopita nyuma, ambapo Yanga African Sports Club ilishiriki kwenye hatua ya fainali za.